Mtazamaji wa Wasafi Media, tumefika nyumbani kwa Martin Lupimo ambaye yeye ni mchungaji na mwanzilishi wa kanisa la Jerusalem ambalo lipo kata ya Kishiri, wilayani Nyamagana, mkoani Mwanza. Tumefika kwa mchungaji Lupimo ili aweze kutueleza sababu za kuanzisha kanisa hili, pia aweze kutueleza jeraha ama tundu ambalo lipo katika mkono wake wa kulia, ilikuwa kuwaje akaweza kupata jeraha hili. Lakini ukimtazama mchungaji Lupimo anatembea akiwa fiti kabisa na huwezi kudhania kwamba anatembea na shimo hili. Lakini mtazamaji, baadhi ya picha ama video ambazo utaziona katika mahojiano haya huenda zikakufurahisha. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Mchungaji, tunaomba utueleze historia fupi ya maisha yako na tunataka kufahamu sababu ambazo zilipelekea wewe kuanzisha kanisa la Jerusalem na jeraha ambalo linapatikana katika ubavu wa kulia. Ni nini ambacho kilisababisha ukapata hilo jeraha?
Majina yangu naitwa Mchungaji Martin Lupimo. Mimi ni mzaliwa wa Sengerema na nina mke, nina watoto watatu. Ni kweli mimi nilipata tatizo hili tangu mwaka 98. Mimi nilikuwa mfanyabiashara. Wakati natoa biashara zangu kutoka Geita kuelekea Dar es Salaam, hiyo mwaka 98 tarehe 17 nilikuwa kwenye treni, nilipata tatizo, nimefika Dodoma. Kifua kilibana ghafla, nikawa nimeanguka kwenye treni. Baada ya kuanguka kwenye treni, kifua kilikuwa kimevimba. Mama mmoja akajitokeza kwanza kuniombea na kunimwagia maji. Siwezi tena kuinuka hata kuongea. Wakati huo nimebeba mzigo wangu wa biashara. Tumeondoka na yule mama mpaka tukafika Dar es Salaam. Akawa amenichukua akanipeleka Mwananyamala. Tumefika Mwananyamala, wakawa wamenikataa kulingana na hali ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu hali ilibadilika ghafla. Wakasema nipeleke Muhimbili. Yule mama akawa ameomba sana kwamba huyu baba tulikuwa naye kwenye usafiri, wala hatukuwa naye kwa mganga kama mnavyodai. Maana walidai maana kwamba labda nilikuwa kwa mganga nimekaa sana, hali ilikuwa ngumu. Baadaye wakawa wamemuelewa, wakawa wamenipokea, wakanipima, wakanipiga x-ray, ikaonekana kifua kimejaa usaha. Ndipo wakanihamishia Muhimbili. Nimefika Muhimbili, wakawa wamenipokea pia, wakanipiga x-ray, wakadai na wao kwamba usaha umejaa kifuani. Basi nikawa nimelazwa Muhimbili. Nimeingia pale Muhimbili, wakaanza vipimo, ikabidi sasa nifanyie operation ya kutolewa ule usaha. Ndio wakaniambia pale Muhimbili kuchukua chest tube, tulikuwa tumeagiza, wakati zilikuwa zinapatikana Nairobi, tulikuwa tumeagiza. Baada ya kuagiza tukaja wakanitoa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Pendwa mtazamaji, ni mambo ya ajabu, nilitolewa lita 5 za usaha kifuani. Walikuja na waandishi wa habari baadhi hapo, wakanitoa kwenye magazeti. Na baada ya kutoa hizo lita 5, hali yangu ilibadilika sana, ikawa mbaya zaidi. Lakini namshukuru Mungu, niliendelea kukaa pale, wakanisaidia. Baadaye hali ikawa imerudi, ikawa nzuri, lakini siwezi kutembea. Hali change, nikawa siwezi kila kitu. Mtu wa kugeuza, mtu wa kujisaidia hapo hapo, siwezi. Basi nikaendelea kuwa pale Muhimbili, vipimo vikaendelea, waliendelea kupima, lakini ugonjwa ulikuwa hauonekani. Walipima baadaye mwaka 99 ikabainika kwamba labda wafanye operation ya mgongo. Ndipo akanifanyia operation ya mgongo kuangalia ni kitu gani, kwa sababu usaha uliendelea kuwa unatoka na sikuwa na uvimbe wote kifuani. Kila siku tunatoa ile chest tube, ile mtambo, tunaenda tunamwaga usaha kila siku asubuhi. Endelea hivyo. Sasa 98 99 nikapangiwa operation ya mgongo, nikawa nimefunguliwa mgongo. Walipoangalia ndani ndo wakakutana na pafu limeoza pamoja na mbavu 3 hazifanyi kazi. Wakarudisha ule mgongo kulingana na hali ambayo nilikuwa nayo, wasingeweza kuliondolea ile pafu.
Nilikuwa nimepangiwa operation nyingine tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000. Nimekaa pale nilala miezi 8 kifudifudi. Lakini kabla sijafanyia operation, wakati naelekea Dar es Salaam watu walikuwa hawajui, hata familia ilikuwa hajui kwamba mimi nimelazwa. Wakati nikiendelea kuwa pale, nilituma ujumbe nyumbani, niliandika barua kupitia watu ambao walikuwa wamelazwa pale Muhimbili, walikuwa wameatendiwa kutoka Bugando wakapelekwa rufaa Muhimbili. Ndio ikapelekwa barua, kwa imefikishwa kwa ndugu. Pindi hiyo nilikuwa nimeoa, nilikuwa na mwaka mmoja na sehemu, ndo mke wangu akajitosa. Hakuna ndugu aliyekuja kunihudumia. Mke wangu ndo aliyekuja kusimama kuja kunihudumia. Basi alikuja mpaka Dar es Salaam akanikuta. Kwa hiyo wakati nafanyia operation, yeye ndo aliyeweka sahihi ya kufanyia operation mke wangu. Basi nilikuwa nimefanyia operation ya mgongo hiyo 99, nikafanyia operation, wakafungua mgongo. Kwa nikalala miezi 8. Nikapangiwa operation nyingine tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 kwa ajili ya kuondoa lile pafu pamoja na zile mbavu. Tumekaa, imefika kwa tarehe 25 mwezi wa 7 nikawa nimefanyia operation, wakawa wameondoa mbavu tatu, wakatoa na lile pafu lilikuwa limeharibika upande wa kulia. Lakini kushangaza, alipoangalia moyo ikaonekana kama umeungua na kama umechemshwa, nikaonekana kama umeungua. Kwa hiyo akasema siwezi kuishi tena. Ndipo akaniwekea tundu ili mnaloliona likawekwa. Kwa hiyo nimewekwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 nikafanywa hiyo operation ya kuwekewa hilo tundu. Nilipewa siku 3 za kuishi kwa sababu waliweka kama majaribio madaktari. Na baada ya hapo sisi tukaingia kwenye maombi na mke wangu kumlilia Mungu kwamba nimepewa siku 3 za kuishi. Mke wangu alikuja akaniuliza kwamba mume wangu, una taarifa gani kuhusu operation iliyofanyiwa? Nikamwambia sina taarifa. Sema kwamba taarifa nilizonazo ndani ya siku 3 utakufa. Unamwahidi nini Mungu akikuponya? Ndipo nikasema kwamba mimi Mungu namwahidi kumtumikia. Tangu naingia hapa Muhimbili nimwahidi Mungu kwamba akiniinua, akiniponya nitamtumikia mpaka naingia kaburini. Hiyo ndio ahadi yangu na Mungu. Kaniambia mke wangu, basi naomba ukiri kwamba hautakufa bali utaishi. Nikakiri, si nitakufa bali nitaishi, na lengo ni yasimulie matendo makuu ya Mungu. Tukaingia kwenye maombi na mke wangu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kumbuka tangu 98 nimeingia Muhimbili, sijawahi tembea. Ni mtu wa kugeuza, mtu wa kusafishwa hapo, kujisaidia kila kitu hapo kitandani. Yaani siwezi. Basi nikamwambia Mungu, ninaamini ya kwamba wewe ni Mungu. Kwa nahitaji msaada wako sasa. Uliniahidi unishika kwa mkono wako wa kuume. Naomba sasa unishike. Hizi siku 3 ambazo nimeambiwa kwamba nitakufa, naomba hiyo siku ya 3 naomba, nataka niinuke ili watu wadhibitishe kwamba upo Mungu. Na kweli tuendelea kuomba. Siku ya 3 mchana saa 7 nikamwambia Mungu, nataka niinuke. Sasa watu wengi walijua kulingana na mazingira ambayo nilikuwa nayo kwamba mimi lazima nife. Waliponiona ninatapatapa, watu wagonjwa wenzangu wakaanza kusema kwamba huyu anakufa, lazima afe. Unaona, ameanza kutapatapa, anataka kukata roho. Kumbe mimi nimeweka agano na Mungu kwamba akiniinua. Nikaanza kupanga mito mgongoni, nikapanga mito, nikapanga mito. Matokeo yake nikajaribu kukaa, kuinuka, nikajaribu kuinuka. Hatima yake kiasi fulani nikawa nimekaa. Nikashika mguu, nikashusha chini na ule mwingine nikashusha chini. Baada ya kushusha chini ile miguu, wagonjwa wakaanza kuita manesi. Nesi, nesi, na mke wangu alikuwa kwa manesi. Basi baadaye sasa nikashika kitanda nikasimama.
Nikaanza kushika kitanda, niko uchi, nikaanza kushika kitanda, nianze kutembea kwenda chooni kujisaidia. Ndipo sasa Yesu akaja mbio na mke wangu, kanikuta nimesimama. Yaani wanaona ni maajabu, mtu ambaye nimekonda, yani kama katuni fulani. Basi baada ya kufika nikamwambia mke wangu, nakumbuka ahadi ambayo tulimwambia Mungu. Akawa amekumbuka, naomba msinishike. Sababu nataka wanishike, wanichome sindano ya usingizi nipumzike. Nikamwambia kwamba naomba msinishike. Kama mniache nifunge kitenge, akawa amenifunga kitenge. Nikamwambia nifuate nyuma, nikaa nashika kitanda, nashika kitanda hivyo natembea mpaka chooni. Ni mara ya kwanza sasa kuingia choo cha Muhimbili siku hiyo. Nikawa nimeingia nikajisaidia, nikakuta kiti cha watu ambao hawawezi kuchuchumaa, na mimi nikakaa pale nikajisaidia. Baadaye mke wangu akaleta maji, akanikanda, akaninyoa na nywele. Maana nywele zilikuwa zimeshakuwa kama yani kama vumbi fulani hivi. Unaona? Basi baada ya hapo nikamwambia nishike, maana mwili ulichoka sasa. Niinue. Baada ya kumaliza kuniogesha, akawa ameniinua. Baada ya kuniinua, nikaanza tena kushika ukuta, nikaenda mpaka kitandani. Sasa kumbuka hiyo siku ndo niliambiwa kwamba siku ya tatu nitakufa. Basi tumefika pale kitandani, nikawa nimekaa. Tumekaa, nikamwambia mke wangu, hebu kalete chakula, sababu mimi nilikuwa sili chakula, kusema kwamba nakula chakula sana sana nilikuwa nakula uji, unaona, na ndizi na viazi mviringo. Nikamwambia nahitaji kula ugali na dagaa, nimemisa sana hivyo vyakula. Ndio kama nifuatia, akaleta pale. Mara ya kwanza sasa kula ugali kwa mkono. Nikawa nimekula. Nikamwambia akalete karata. Akaleta karata. Tukaanza kucheza pale. Lengo langu sasa nataka nisikilize nitakufa saa ngapi. Nimuone huyu Israeli anakuja kuchukua roho yangu. Basi tukakaa saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 watu wakaanza kuja kusalimia wagonjwa na nini, wananishangaa nimekaa. Nilikuwa hapa na mke wangu tunacheza karata, watu wananishangaa. Saa 12, saa 1, unaona, saa 2, saa 3. Basi nikachoka. Lengo nataka nione sasa nakufaje. Namsihi sana Mungu. Basi matokeo yake nikachoka, nikamwambia mke wangu ngoja nijiegeshe, akanipangia mtu nikajiegesha, nikamwambia usiondoke hapa. Na taa siku hiyo hatukuzima. Kwa sababu ya nataka tuone huyu Israeli anakuja kuchukuaje roho yangu. Basi tukawa tumekaa. Una tumepiga story na mke wangu mpaka saa 11 ilipogonga, nikamwambia nishike mkono, akanishika mkono akaniinua, nikaanza kufanya mazoezi. Ndio mwanzo wa kutembea tangu 98. Basi nikatembea kwenda kwa manesi, ninaye mke wangu, tunarudi hapo, tunarudi kitandani, tunarudi nafanya mazoezi hapo kwenye varanda. Baada tukakaa tukamshukuru Mungu kwa jinsi alivyonifanyia. Kwa siku hiyo sikufa. Tukaendelea sasa na mazoezi hivyo, nafanyia dressing, mazoezi hivyo, nafanyia dressing hivyo, mazoezi nafanya. Mwisho wake tunamshukuru Mungu, nikawa nimepata nguvu kiasi fulani ya kuweza kutembea. Basi tukaendelea sasa kuwa hapo, nifanyeje? Make maisha sasa ndo kama hapo, kama hayo. Mali sasa ambazo nilikuwa nazo, biashara niliyokuwa naifanya, lakini nilikuwa nafanya biashara madini. Tayari tena mtaji nimeshakatika. Unaona, na ndo ilikuwa tegemeo langu. Madini yale baada ya kuja mke wangu tulienda kuyauza, nilimtuma kaenda na nesi moja, wakaenda kuyauza pale tulipokuwa tunauzia. Kwa hela yote ilitumika Muhimbili ikawa imefanyaje? Imeisha. Tukaendelea kukaa pale Muhimbili. Sasa hapo kasheshi kaja, siwezi kutoa chafya. Siruhusiwi kukasirika na siruhusiwi kupata njaa. Kwa hiyo niliishi kwa maisha fulani hivi ni ajabu sana. Basi kaendelea, tunaendelea tukumuomba Mungu, tunaendelea. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Gaspar, yupo mpaka dakika hii hapo Dar es Salaam. Alikuwa anakuja kunifundisha neno la imani.
Alinifundisha sana, ananisihi jipe moyo, anamsihi mke wangu. Huyo ndio yani kama baba yetu wa imani. Na waga namuita baba. Tumeendelea hivyo 2001 hiyo 2002 nikatamani sasa na mimi nitoke Muhimbili kwa sababu tumeishiwa. Waandishi wa habari wanakuja wanatoa, tumekuwa watu wa kuishi kwa ajabu. Mke wangu saa nyingine anatoka anaenda kwa watu anafua nguo alafu anarudi Muhimbili, anaenda anafua nguo kwa watu anarudi Muhimbili hivyo, anakuja anaenda anafua nguo anakuja kunihudumia kile anachopata. Ni muda sasa mrefu tuko pale. Yaani mimi sikudondoka nje, baada maana nilikuwa nimekaa kwenye kiti kama nilivyokaa hivi.
Ilikuwa ni nini?
Hewa tu ilibana ghafla. Baada ya kubana ghafla ile hewa, unaona, ndo nilikuwa nimedondoka. Kwa nini nimedondoka mle mle kwenye behewa mle ndani ya train? Sio kama nilidondoka nje, yani nilikuwa ndani ya train. Nilidondoka nikiwa kwenye train.
Ukadondoka mle ndani na troli mle ndani.
Nikadondoka tu hapo chini. Unaona, ndio mama ambaye tulikuwa tumekaa naye akaanza kuniombea wakati treni inaendelea kuondoka. Sio kama nilidondoka nje wa dirishani, kwa nilidondoka hapo chini.
Na lile jeraha lilikujaje mpaka pakatoboka pakubwa pakafanya operation na mpaka sasa panaonekana pakubwa?
Ndio kama ninavyosema, baada ya kutolewa ule usaha, walipima madaktari, kaonekana pafu limefanyaje, limeoza. Unaona, wakawa wamefanya nani, wakatoa zile lita 5 za usaha, wakaja ile wakafungua mgongo, ikaonekana kwamba ile pafu limeoza, ile walishindwa kuitoa kwa wakati huo, ndio wakafungua wakarudisha tena mgongo. Baada ya kurudisha mgongo, nikapangiwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 operation nyingine ya kuja kuliondoa lile pafu. Baada ya kuja kuliondoa lile pafu na zile mbavu walipotoa, walipoangalia moyo ilionekana umeungua na usaha, yani ukawa kama umechemshwa. Unaona, ndipo walinipa siku 3 za kuishi. Kwa hiyo ili tundu unaliona waliweka kama majaribio, ndio maana nilipewa siku 3. Kwa hiyo waliweka madaktari wenyewe, unaona, ili kuwa hata kama usaha unaendelea kutoka uendelee kutoka kama damu, kwa sababu ilifika wakati nikitoa chafya damu zina bleed sana, zinatoka damu nyingi sana. Kwa hiyo zilikuwa zinatokea pale, kama usaha unatoka unatokea pale, uchafu wote, unaona. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Okay, sasa mtu akikuona hivi anaweza akakutazama kwamba ni mtu anayetembea akiwa ni mzima, hana tatizo lolote lile, lakini tukiona hilo tundu ambalo linavyoonyesha haiwezi kuonyesha kama vile unavyotembea wewe. Labda ni nini ambacho kimejificha nje ya hilo tundu?
Yaani niseme tu kwamba ni neema ya Mungu, kwa sababu baada ya mimi kufanyiwa operation hii sikujua kwamba mimi nitakuwa mchungaji baadaye. Ni kweli nilikuwa mtu ambaye napenda sana dini tangu utotoni, na familia yetu ilikuwa ni ya dini kiasi fulani, unaona. Lakini sikujua kwamba Mungu ameniandaa kwa namna hiyo. Nilipokaa huo muda pale Muhimbili, kwangu kilikuwa kama chuo. Unaona? Kilikuwa kama chuo. Maana nilikaa 2002 ilipofika nikatamani kuja nyumbani, angalau nije nipaone nyumbani. Nilijaribu kuomba madaktari wanipe discharge, wakawa wamekataa, lakini ikafika wakati wakakubali kwa kuandika barua. Tukawa tumeandika barua mimi na mke wangu tukasaini, tukawa tumekuja. Tukakatiwa tiketi na Gaspar pale Ubungo, akaja akatuchukua na gari yake asubuhi akatupeleka, tukapanda gari tukaondoka kuja Mwanza. Tumekuja Mwanza wakati hiyo barabara ilikuwa lafu, ilikuwa haijatengenezwa. Tumekuja hapa tunahangaika, hawakuamini nimekuja mpaka hapa Mwanza, nimefika nikaenda mpaka kijijini Sengerema, ndipo nikaenda nikakutana na maajabu yaliyotokea kule. Kwa mambo yaliyojitokeza, ndugu zangu walikuwa wameuza vitu vyangu, wameuza mali zangu, wameuza nyumba ndugu zangu. Unaona, nyumba ambayo kwa nimeishi ndio ilikuwa imebaki, tukaenda pale na sisi ikabidi sasa tuiuze. Yaani naeleza tu kwa ufupi. Tukaenda tukaiuza ile nyumba. Tukapata nauli ya kuturudisha tena wapi? Muhimbili, na hela kwenda kutusaidia. Wakati tunakuja sasa, tukafika hapa Mwanza tukakata tiketi. Tunarudi sasa Muhimbili.
Tumetoka hapa hiyo siku tuko na basi, tukawa tumeondoka. Tumefika Singida usiku, lafu kabisa, tuko tumekaa mbele ya dereva, nyuma ya dereva. Tumefika Singida pale usiku, tukaambiwa tushuke tuchukue chakula. Kwa hiyo tumeshuka tukachukua chakula. Baada hapo ilipogonga kwenye saa inaelekea saa 10, gari ikawa imewashwa. Tukaondoka. Mbele ya Singida kuna poli na kulikuwa na daraja. Wakati huo magari yalikuwa yanatekwa sana. Tukawa tumeenda, tunateremka kwenye ile daraja. Tukafika, dereva akasema, jamani tumeisha. Shida nini? Kuangalia hivi magogo yamepangwa kule. Tukaendelea. Akazima, akasimamisha, akazima gari, akaisimamisha. Tukawa tumetekwa. Hapo ndipo nilimuona Mungu kwa mara ya pili na kujibu swali yangu leo, swali lako liloliuliza. Basi watu wakaamuliwa kushuka, wakapigwa, wakavulishwa nguo, walifanywa mambo ya ajabu sana. Nikapaza sauti, mke wangu analia wakati huo kwamba mume wangu, nimeteseka na wewe miaka yote hii, uje ufe na kuangalia. Nikamuuliza kwa sababu gani? Pafu moja huna, mbavu tatu huna, moyo umeungua na usaa, na tundu lote hilo, mgongo umefunguliwa. Ukipigwa huo ubapa panga wanavyopigwa utabaki, kwa sababu alikuwa kila anayeshuka anapigwa ubapa panga kwanza mgongoni, anaanza kugongwa kwa rungu, bunduki ziko pale. Watu wanapigwa, wanavulishwa nguo zote, anabaki kama alivyozaliwa. Tulikuwa na mzee mmoja na alipigwa. Sasa nikapaza sauti kwa imani. Mimi neno moja kwenye Biblia ambalo nililishika wakati huo nilikuwa natembea nalo ni la Isaya 41 mstari wa 10, usiogope. Nikawa nimepaza sauti, nikasema Bwana ulisema nisiogope. Nikasema vita sio vya kwangu. Naomba kila mtu anasikia. Nikapaza sauti. Ulisema vita sio vya kwangu. Sasa naomba upigane mwenyewe. Ninaposhuka kwenye gari, kama napigwa ubapa wa panga, Yesu kubali kusulubiwa mara ya pili. Upigwa kwanza wewe, mimi nifuate nyuma. Asante kwa sababu upo. Baada ya hapo nikashuka, namshika mke wangu mkono, anatetemeka. Namshukuru Mungu, tunashuka kushuka chini. Yule aliyekuwa anapiga ubapa wa panga na wale wenye malungu na nondo fupi fupi, wote wakashtuka. Akaniuliza yule mwenye ubapa wa panga, na wewe? Akaniambia, pumbavu, toka hapa. Nikasema asante Yesu. Nikamshika mke wangu, tukasimama pembeni. Watu walipigwa, mimi sikuguswa na mke wangu, na tulikuwa na hela ya nyumba tumebeba. Kwa sikuibiwa. Watu waliibiwa, wakapigwa, ilikuwa kinyanyua kichwa hivi tunawaangalia sasa. Akinyanyua kichwa hivi unakanyagwa buti au unapigwa kitako cha bunduki. Basi wameibiwa, wamemaliza, watu wakaamuliwa kurudi kwenye gari. Sasa wanavaa nguo sasa, fikiria lundo la nguo liko pale. Wanaamuliwa kuvaa nguo kwa lungu, nondo, ubapa wa panga, kitako cha bunduki. Yalikuwa ni maajabu. Kwa mtu alikuwa anajisevia nguo yoyote anayoiona inayokuja mbele yake. Na ndipo nikaona kumbe kuna mavazi mengine na yenyewe yanakubalika kuvalika. Make kumbe sindiria nalo ni vazi la mwanaume. Mtu ana yule mzee alipanda mle na nguo ya ajabu. Unaona? Mtu anaingia mle amevaa sindiria, anapanda ngazi kuingia kwenye gari, sindiria kabisa. Yule mzee na yeye aliingia mle hakukosea hata siti. Tumeingia tukakaa, akaja akakaa. Mzee akala buyu, kanyamaza kimya. Unajua kipigo kile kiliwatisha. Kuja kumwangalia mzee, mke wangu ananipiga kipepo sana, ananionyesha ishara. Kumbe mzee ameshamuona. Tasi zinamulika mle ndani. Mimi naona hali ajabu. Unaona? Yaani naona nguvu ya ajabu. Maana nilipotamka maneno ilikuwa ilikuja kama kitu kikanivaa. Yaani nguvu ya Mungu ilishuka ya ajabu. Jasho linatoka, natamani kuwasaga wale majambazi hivi, lakini siwezi, sina mbavu tatu wala pafu. Mzee yule amekaa sasa, akakaa katulia. Unaona?
Nilipokuja kumwangalia hivi, mzee wa watu kakavaa ndasketi na tai, ile tai kuvua ile haraka haraka ile. Alivua shati tai kabaki. Kwa hiyo ndasketi na tai mzee kala buyu nakwambia aje. Akasema haya ni maajabu. Tukamwambia rudisheni gari Singida. Unaona? Watu wakarudisha gari Singida. Kufika pale Singida, kaenda kwa tumejitambulisha pale. Nimefika pale nikajieleza pale kituoni. Mungu aliyekuwa ajabu, kulikuwa na gazeti langu pia wakashuhudia. Unaona, nikapewa maaskari, nikapewa shilingi 15,000. Nikapelekwa stendi, nikapandishwa gari nyingine, mimi nikaondoka. Wale wengine wote walibaki pale. Unaona? Basi sisi tukaondoka mpaka Dar es Salaam. Tumefika Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam nikawa tumekaa. Hawakuamini madaktari kwamba nimerudi kwa kulingana hali niliyokuwa nayo. Nilipofika pale tukaripoti, nasema ni sawa. Tukaendelea na matibabu sasa. Sasa wakapenda sana watu kujua ushuhuda wangu, mimi naishije, ni mtu aina gani, mtu ajabu. Wakawa wanakuja wachungaji kunichukua wananipeleka kwenye makanisa yao. Nilienda EAGT pale kwa Mwanjala, Sinza. Makanisa mengi walinichukua. Kaja nikaenda kanisa moja la Life Ministry. Nikaenda kushuhudia. Nilipoenda kushuhudia, nilikuwa sitoi chafya. Nilipoenda kushuhudia nikatoa chafya. Baada ya kutoa chafya, mishipa ikabasti ndani. Nikaenda nikakaa. Nilishtukia damu zinachuruzika. Mke wangu akaniambia kwamba angalia hapo. Kuangalia chini damu mpaka zimejaa. Akasema hey, ndo akachukua gari sasa. Wakaniingiza kwenye gari tukakimbia Muhimbili. Kufika pale Muhimbili Jumapili tukaingia. Siwezi kupanda sasa, ikabidi nipandishwe. Wanakampigia simu daktari wangu Profesa Lema. Baada ya kumpigia simu akasema niko nafanya operation. Ni nani? Martin. Sababu imani yangu ambayo nilikuwa nayo pale, Mungu amenifanya mambo ya ajabu sana. Mungu amenitetea mambo ya mengi sana. Naeleza tu kwa ufupi. Amenitetea mengi, mengi sana pale Muhimbili. Kwa nilionekana mtu ambaye nina imani ya ajabu. Basi kapandisha pale, wakampigia simu, akasema kama ni Martin, mwambie muombe Yesu wake. Hata kufa yule. Basi nilikuwa nimewekwa pale. Wakamwambia niongezee maji na damu. Wakaanza kuniongezea. Cha kushangaza wanaweka drip ya maji haiendi. Drip ya damu haiendi. Shida nini? Wakampigia simu. Muongezeeni. Hasa nikaona damu ziendelee kutoka, hali ikaendelea kubadilika. Nikaona kwamba hapa siwezi kuishi tena. Hali imeenda kwingine hii. Ndio nikamwambia jamaa, naomba tu mchomoe hivi vitu. Sababu hali nilionayo ni ngumu. Ikabidi wachomoe. Nimshukuru Mungu. Wakachomoa damu na ile drip yao ya maji, ya sindano, wakachomoa ile ya damu. Nikamkumbatia mke wangu, nikamwambia mama, mimi naondoka. Maana niliona kabisa kwamba hali hii siwezi kuendelea kuishi. Naondoka. Nitakapoenda nitakuombee. Lakini endelea kwa moyo huu jinsi Mungu alivyokupa. Nitakuombea utafanikiwa. Na Mungu atakusaidia tu. Atakupa kama ni mwanaume atakaye kupenda kama mimi na kuthamini. Naye amepigwa, anapigwa butwa sasa, maneno yale ninamwambia, namuaga. Nikamaliza nikamwachia, nikaingia kwenye maombi, nikasema Bwana Yesu nakushukuru. Hapa nilipofika ni mkono wako. Nisema tushukuru kwa kila jambo, hata hili nashukuru. Roho yangu naikabidhi mikononi mwako. Wakati naendelea kuomba, hali ikaendelea kubadilika, ikabadilika, ikachange. Mwili ukawa mweupe, damu hakuna. Ndipo nikawa nimekufa. Na kujibu swali lako ulioniuliza. Unaona kwamba ilikuwa kuwaje? Nikawa nimekufa. Baada ya kufa, wakanifunga sanda, wakanisafisha, wakanifunga sanda, wakachukua nguo zangu wakabidhi mke wangu, wakaenda kwa Gaspar Iza, walikuja kumchukua. Baada ya hapo wakampigia Profesa Lema kwamba nimekufa. Kaambia ni sawa. Wakameniacha hapo sasa kitandani. Wakawa wameondoka sasa. Anamuuliza mke wangu utasafirisha? Mke wangu akawa ameenda kwa Gaspar, akaenda kukaa. Sasa shida Ikaja sasa nikiwa pale ya kunifunga sanda, wakampigia profesa simu kwamba Martin amekufa. Wakasaini kila kitu kwamba mimi nimekufa. Baada hapo mke wangu akabidhiwa nguo zangu, akaondoka akaenda kwa Gaspar. Nikiwa hapo sasa ndipo akawa amefanyaje? Akaja mtu. Kila mtu alijua kwamba nimekufa, nimekufa. Akaja mtu, akaja kuniita kwenye kile kiwiliwili, kwenye ule mwili, Martin, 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 naomba uinuke. Ndipo nikainuka, akanivulisha kwenye ule mwili. Kwa hiyo ule mwili tukauacha pale. Akaniambia twende unifuate. Nikaambatana naye sasa.
Ulisikiaje wewe kama unaitwa na huko unasema
Yaani kwa hapo, yani sielewi kwa sababu mimi nilikuwa nimekufa pale. Yaani Yesu mwenyewe ndo aliyekuja kuniita. Kwa hiyo pale sasa ni Mungu aliyehusika na hilo jambo. Akaja kuniita, nikawa nimeinuka, akanivusha kwenye kile kiwiliwili, nikamfuata, tukaambatana naye sasa. Tumeondoka, tulitembea sana. Ikafika wakati nikachoka. Yeye yuko mbele, ni mtu ajabu, mavazi yake, yani ni mtu ambaye hatazamiki. Nikawa nimeondoka naye, tukafika sehemu moja. Tulikutana moto mkubwa sana, lakini hakuna kitu kwenye ule moto. Tukawa ameniuliza swali, Mike, tumeshawahi kusikia neno jehanamu? Nikamwambia nimeshawahi kusikia. Kaniambia hii ndio jehanamu. Inatisha. Watenda dhambi wote wanafikia hapa. Kwa kweli ninasemaga tu kwamba ninawapa pole wale wanaotenda dhambi, kwa sababu hawajui wanachokifanya. Ila Mungu angelikuwaga anabeba ule moto anaupeleka mkoa kwa mkoa, au akauweka sehemu kwamba jehanamu jamani iko hivi, njooni muone hapa jinsi ilivyo watenda dhambi, watu wasingesubutu kutenda dhambi. Moto ni wa ajabu, moto unawaka ajabu. Baada ya hapo akaniambia ngoja nikuonyeshe maisha ya wenye dhambi jinsi wanavyoishi. Ndio akawa amewaibua watu. Kuna wadudu mle wana midomo mirefu ya hivi. Mdudu anapiga mdomo hapa unatokea huku lakini haufi. Anachoma hapa kifuani unatokea huku lakini haufi. Yaani wanaitwa wadudu watesaji. Kwa maana hiyo maisha ya motoni ni ya ajabu, ni mateso. Wanavyosema kilio na kusaga meno ni kilio. Lakini kilichonishangaza watu wanalilia maji, hawalilii chakula. Kwa kumbe maji ni muhimu sana kwa mwanadamu. Basi akaniambia twende unifuate. Akanipeleka sehemu nyingine. Tumefika kwenye sehemu ni ya ajabu. Hiyo sehemu tulikutana na pango moja kubwa ambalo linatisha. Mle ndani kuna moto na kuna wadudu wengine wana meno ya hivi, wengine wana meno kama misumari inchi 12. Unaona kazi yao ni kutoboa toboa, wengine wale wadudu wana meno kusaga saga, vichwa vikubwa. Lakini ndani ya huku kuna moto, kuna giza la adabu. Ananiambia kwamba mitume na manabii wote wanaoeneza uongo duniani.
labda hapo sasa, labda kuna mtu ambaye uliona unayemfahamu ambaye alikuwa anateswa au wadudu, kuna watu ambao walikuwa wanawachoma kama unavyosema.
No, sikuonyesha mtu ninayemfahamu, ila nilionyesha tenda dhambi ambao wako ambao wameshatangulia. Ndio nilionyesha, sikuonyesha mtu ninayemfahamu. Basi nikaonyesha sehemu ya ile pango, sehemu ya mitume na manabii. Ni pango la ajabu. Na ndio maana mimi huwa napenda kuambia tu kwamba unajua kama hauna wito kuliko kupoteza watu, ni afadhali nenda kalime. Utafaidi hapa kwa sasa, lakini kuna kilio baadaye. Lile pango ilipokuja kuibuliwa, kuna wadudu wamo mle, ni wakutisha, moto uliomo mle ndani, hakuna hewa, yani ni giza, ni mambo, ni maajabu. Akaniambia mitume na manabii wote wanakuja kuheshimu. Nataka nikuonyeshe. Akawa amewaibua, akanionyesha. Ni maajabu, ni kilio na ni mateso ya kutisha. Akaniambia twende. Akanipeleka sehemu nyingine, akaenda kuonyesha sehemu ya watakatifu. Nasemaga ile sehemu Siwezagi sana kuielezea kwa sababu jinsi palivyo panavyong'aa ni maajabu. Akanionyesha kuna viti ambavyo vimepangwa, kuna kiti cha enzi kimepangwa, kiko pale na vingine vitu vidogo vidogo vimepangwa vya 12. Kanionyesha, lakini kimezungukwa na vitalu kama bustani. Kaniambia watakatifu wote wanakuja kuishi hapa. Hapo wanakuja kunisifu mimi na kuniimbia. Huku hawezi akafika mwenye dhambi. Na kazi wanayokuja kufanya watakatifu ni hii. Ndipo akaibua sasa watu wamevaa nguo wote wanafanana. Kwenye vile vitalu ndo akapangana mle.
Hao watu saboni watakatifu
Wamevaa nguo nyeupe, wengine yani hawana idadi.
hawana idadi.
Yani vitalu vingi, yani watu ni wengi. Unaona, wanaabudu, wengine hapo wanasujudu, wanaabudu, hapo wanashangilia. Yani kwa kweli ni kitu ambacho niliona cha ajabu sana. Kaniambia maisha ya watakatifu ni haya. Nikasema sawa. Akaniambia twende, tukawa tumeondoka tukafika kwenye mti mmoja, tukakuta kuna viti vitatu. Tukakaa, akaniambia kwamba kaa hapo na kaa kitu cha mwisho, tukaacha kimoja katikati. Yeye akakaa mwisho. Akaniambia maji na kutuma, peleka habari hizi. Peleka habari hizi katika mataifa, kaambie watu ukweli, kakemee dhambi, kaonye watu, waeleze habari za ufalme wa Mungu. Hasa nikamuuliza kwamba unaniambia nikapeleke habari hizi, nenda kahubiri katika mataifa. Unapeleka habari, ninapeleka habari hizi. Mimi hapa nilipo ni mgonjwa, nina tundu hili, siruhusiwi kukasirika, siruhusiwi kutoa chafya na mambo kama haya. Akaniambia kwamba hilo tundu unaloliona ni moja ya ushuhuda ambao nimeuweka. Kuna watu ambao wako huko duniani hawataki kuokoka, hawataki kuamini kwamba mimi nipo. Nenda kawaonyeshe watu. Unaona? Sasa
Labda sasa ulichukuliwa ukapelekwa sehemu ambako kuna watakatifu na ambao sio watakatifu, ambao wameokoka na ambao hawajaokoka. Kule sasa duniani ambako mwili mwingine ulibaki, labda nini ambacho kiliendelea pale, labda baada ya kurudi wewe, nini ambacho kiliendelea kabla hatujaenda upande wa kanisa?
Yaani huko mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea kule duniani. Maana sasa nilikuwa naonyeshwa ya huku na maagizo niliyopewa kwa ajili ninayopewa kwa ajili ya huduma.
Yaani hapo cha kujua labda ni muda uliotumika kule ulikoenda kurudi, ilikuwa ni siku.
Baada ya kurudi kusema kwamba walitaka kuzika na ikawaje?
Mimi nimetumia siku mbili. Hiyo movement yote ambayo nilikuwa nayo. Unaona? Mambo mengine yote huyo mama ndo alikuwa anayajua. Kwa sababu masuala ya kwamba mimi masuala ya kuzikwa hayo yalikuwa bado, kwa sababu mimi tulikuwa Dar es Salaam, nyumbani ni huku Sengerema. Kwa maana ilikuwa kwamba mama anafanya kuongea na watu utaratibu kwa sababu kuweza kufanya utaratibu wa kusafirisha mwili wa marehemu.
Basi upande tutaongea, turudi kule ambako ulikuwa na maagizo ulikuwa unapewa.
Unaona? Nikapewa sasa kwamba huu ni ushuhuda ambao nimeuacha mimi. Unaona? Kwa hiyo nenda kaonyeshe watu, kuna watu ambao hawajaokoka, kuna watu ambao wako wanafanya mambo ya ajabu, hawaamini kwamba mimi nipo. Watakapoona ushuhuda huu wataamini. Basi nitaanzaje huduma? Akasema mimi nitakuwa pamoja na wewe. Nikafikiri nitafanyaje? Kwa sababu ukija kuangalia ili tundu gharama yake kulitunza ni gharama kubwa. Kwa mwezi tu mimi natumia 200,000 na 220,000, 240,000. Kama kuna infection unatumia mpaka saa nyingine mpaka 200,000 na nusu, 200,000, yani zaidi ya hapo. Vifaa vipo ambavyo ninavyotumia utaviona. Basi tukakaa. Baada hapo mama akawa na nini, akaniambia twende sasa nikurudishe. Tukaondoka. Tumefika pale akaja akanivalisha kwenye mwili. Akasema nenda katika mataifa kashuhudie kila eneo na onyesha watu ushuhuda. Na sapoti jambo hili, watakusapoti juu ya hii shida, na watakapokusapoti sema neno. Akasema hamna shida.
Basi akawa amefanyaje? Akaja akaniambia kwamba nenda katumike. Akaja akanifika pale Muhimbili, akanivalisha kwenye ule mwili. Basi nikawa nimefumbua macho. Wakati wa kufumbua macho ndo nikakutana na Profesa Lema. Yuko hapo. Na akashtuka sasa kwamba huyu mtu siku ya pili leo inakuwaje?
Hapo ulikuwa kitandani au kwenye friji tayari?
Kitandani. Niko kitandani. Yeye kumbe alikuja baada ya kuambia kwa sababu aliona ni mtu ajabu anayeishi. Unaona? Akaja sasa na kitabu lake kuja kuendelea kusoma, angalie nini kinacho huyu mtu ni mtu wa aina gani. Kwa sababu unajua madaktari wanapenda sana kuchunguza vitu. Basi akawa nani hapo. Sasa nilipofumbua macho akashtuka. Akaniita Martin. Baada ya kuniita nikawa nimeitika. Uko sawa? Amesimama. Nikamwambia niko sawa. Akaniuliza mke wako yuko wapi? Nikamuuliza mke wangu yuko wapi? Unaona? Kaniambia hayupo. Uko sawa? Hebu angalia nguo ulizovaa. Kuangalia hivi ndo nakutana sanda sasa. Ndo nikashtuka. Ndo kumuomba simu sasa hapo nimpigie nani? Gaspar. Maana nilijua kwamba mke wangu yuko wapi? Kwa Gaspar. Sababu sisi hatukuwa na mtu mwingine hapo zaidi ya yeye bwana. Baada hapo ndo kumpigia simu, alipopokea usiku, alipopokea ndo ikawa tukagongana sasa. Nani mwenzangu? Mimi Martin. Martin? Martin hakuamini. Si ndo hapo sasa mambo yakawa mambo mengi. Martin umefuka. Akasema siku hizi majini si anapiga simu. Kipindi ilibukaga simu za wanasema simu zinapigwa kutoka kuzimu. Ikawa kama huyu ni jini.
Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 2000 na mwaka 2001 2002.
Okay.
Unaona? Basi kelele sasa zikaanza, watu wakaanza kukemea. Hili ni jini katika jina la Yesu tumegundua. Watu walikemea kemea kemea kemea. Lakini matokeo yake Mungu akaja akaweka uhusiano. Akasema nataka niongee na mke wangu kulingana na mazingira. Mke wako anaitwa nani? Anaitwa Priska. Katika jina la Yesu naachilia moto. Kwa kweli kulikuwa na maombi ya kutisha.
Wewe unasikia kwenye simu?
Nasikia sasa si kwenye simu, nasikia naongea na simu. Unaona ya Profesa Lema. Basi tukawa tume nani, mwisho wake wakaweka uhusiano ule, nikaongea na mke wangu, wakaja kwenye muda wa saa 11 hivi. Timu wakanikuta hapo. Ndio wakamshukuru Mungu, nikamweleza mke wangu nilikopita, kaomba ruhusa kwamba wanitoe kama hivyo, ambiwa kwamba mwisho leo, kwamba usikae hapa mwisho leo, kapeleke habari zangu usiende ukaa hapa. Ndio shida ikaanzia pia hapo, kwa ugomvi. Daktari anasema niongezwe damu, sina damu. Mimi nimekufa sina damu. Huku nimeambia nisiongezwe damu. Kwa hiyo ni kukawa kuna mvutano fulani. Baadaye nikamwambia mke wangu nisiongezwe damu. Akasema naye kama ameelewa, akaongea na madaktari na kwenda kuniongeza. Nikawa nimepewa discharge siku hiyo. Nikawa nimeondoka Muhimbili. Basi tumeenda tukakaa kwa Gaspar pale. Neema ya Mungu ikawa imetushukia. Ikabidi sasa tutoke tukatie tiketi kuja nyumbani. Tukatie tiketi tumekuja nyumbani. Kufika sasa ndo kama hivyo, hatuna pa kufikia. Tumekaa, hatuna cha kufanya, hatuna chakula. Tukafikia kuna guest moja Sengerema pale kwa anaitwa Kilimanjaro. Tukalala siku chache pale, hela ambayo tulikuwa tumetoka nayo Muhimbili ikawa imeisha. Nikaenda kumuomba mzee mmoja, Mzee Peleka, akatupa chumba, tukaendelea na maisha pale. Tunalala chini, hakuna kitanda wala nini. Kwa kweli nimepitia misukosuko migumu sana. Sikuona ndugu yoyote amehusika na maisha yangu. Sikuona mtu yoyote, hata marafiki niliokuwa nao wote wakanikimbia. Kwa nilibaki mimi kama mimi na mke wangu. Upande wa ukweni na kwenyewe moto ukawaka. Tulipoona kwamba tumekosa msaada, kwamba tutapata wapi msaada, nikamwambia mke wangu, naomba tuingie kwenye maombi. Tumwambie Mungu tufe. Kwanza nilimwambia ondoka uende nyumbani kwenu, kwa sababu wewe bado ni binti, hujapata hata mtoto, nenda. Utakapofika nyumbani Mimi ninakunywa sumu nife, kwa sababu wewe ukaolewa angalau uishi. Umeteseka mno. Mimi nimechoka na maisha na hali hii. Inakuwaje? Hapana, tukaingia kwenye maombi. Tufe wote. Na yeye anasema kwamba hapana, haiwezekani. Tufe wote. Siwezi na mimi nikabaki hapa duniani. Maana najua. Tukaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Tufe. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, usiku wa manane. Sauti ya Mungu ikasikika mle ndani. Mke wangu anaisikia, mimi naisikia. Pigwa mwanga mkali wa kutisha kule kwenye chumba. Tunalala chini tu, tutandikiwa kanga. Mke wangu ananimulika, anawasha mshumaa anaanza kunimulika. Hatujui tunakula nini kukicha. Sema Martin, nimekutuma nenda kafanya kazi yangu. Sijakutuma kuja kuomba kufa. Naomba nenda kafanye kazi yangu. Sauti katoka. Tumejikuta tuko nje tumekaa, kila mtu jasho linamtoka, tufanye nini? Chakula hamna tena sasa asubuhi kuna kucha. Unaona? Nenda kafanye kazi yangu. Sasa nikaanzeje? Sina hapa chakula, hamna dawa sina. Nikaingia kwenye mambo ya kuombaomba. Mimi nimeombaomba sana. Napita na magazeti naombaomba, naombaomba, naombaomba. Matokeo yake nikaja nikachukuliwa na RFA kwa sababu nilitoka kwenye magazeti aina mbalimbali. TV mimi zote zimeshanitoa. Nikaja nikachukuliwa na wakina Fred wa. Basi wakanipeleka kwenye kipindi cha ushauri wetu wakati bado yuko RFA. Namkumbuka sana huyo baba. Basi wakanihoji, watu wakapiga simu, watanisaidia, lakini sikupata msaada. Bahati nzuri kulikuwa na mkuu wa mkoa Mashishanga hapa kipindi hicho, akawa amepiga simu, akawa amenisaidia 150,000. Lakini nimefika nyumbani kukawa na shida. Nikatoa chafya tena. Hiyo pesa hiyo iliyopatikana ikabidi niende wapi? Twende kwenye matibabu Dar es Salaam. Nikaenda nikakaa karibia miezi mitatu. Unaona, tukarudi tena tukaendelea na maisha. Kwa hiyo maisha yakawa ni ya kuombaomba. Sasa yale mawazo nimekatazwa nisiwaze, unashangaa mawazo umekuwa tafakari. Kwanza kumbuka mtu ulikuwa na maisha yako, unaishi na hela, hafu leo umefilisika, umekuwa maskini. Shida inakuja sasa, inakuwaje? Unaona, kile kitu cha kuwaza unashangaa damu zinafanyaje? Zinamwagika. Basi ilifika wakati ilimwagika damu, naamka usiku naogelea kwenye damu kwa ajili ya mawazo. Tukakosa hata na hela hatukuwa nayo. Tukaja mpaka hapa tukapewa lift na askari mmoja Sengerema. Tukaja naye kaja mpaka tukapelekwa tukaenda mpaka Bugando. Bugando akanikataa. Unaona? Baada ya hapo nachomshukuru Mungu, Profesa Lema ni mtu ambaye kweli ametoka duniani, lakini kwangu ninamkumbuka na nitamkumbuka milele. Ndio akatukaomba sasa namba za simu pale, wakaomba namba za simu, akawa amepigiwa simu, tukaunganishwa na Profesa Maharu hapa. Unaona? Akawapa maelekezo kama msimguse. Alikuja Profesa Maharu na Profesa Lema akaja mpaka hapa Bugando, akaja akanihudumia, akanisafisha, akawa ameniokoa maisha yangu. Ndipo akaniambia sasa kwamba naomba utoke Sengerema, hamia Mwanza. Ndio kuingia kwangu mimi Mwanza. Nimeingia Mwanza hapa, nikaja nikapanga pasiasi hapo. Tumeishi mazingira magumu.
Ulipangaje na uko hauna pesa?
Yaani ni kupewa tu, kwa sababu Yesu kusema kwamba kupanga tulipewa kachumba ka nguruwe hapo pasiasi hapo. Kuna mama mmoja alikuwa anafuga nguruwe. Kwa tu huku wanalala wanaishi nguruwe na huku tuna nani? Sisi tunaishi huku. Kwa hiyo tumeishi maisha magumu. Natoka asubuhi naenda naombaomba narudi. Unaona hivyo narudi. Tumeishi mazingira ambayo ni ya ajabu. Unaona? Sasa siku moja tukasema hivi maisha haya tutakaa mpaka lini? Tukaingia kwenye maombi yale yale ya kufunga tufe. Unaona? Tukiwa hapo ndio Mungu akajidhihirisha kwetu sasa kwamba naomba mfanye kazi yangu. Naomba nenda toka fanya kazi yangu. Unaona? Basi kumekucha asubuhi. Siku yetu tumefunga kwamba tufe. Mungu akajidhihirisha tena usiku kwa sauti. Asubuhi nikachukua Biblia, nikachukua magazeti, vielezo vyangu vyote vya Muhimbili nikavibeba, nikaingia mitaani kuanza kushuhudia watu.
Ndipo mwanzo wangu wa utumishi, kushuhudia watu, watu wanaguswa, wanakusanyika, wengine wananisaidia chakula. Tulikuwa tunamsikia kwenye, tulimwona kwenye TV, tulimwona TV, tulimwona, tulimsikia kwenye redio. Watu wanasema, jamani, wanakusanyika, wengine wakusanyika, mwenye 1000, mwenye tuunga, mwenye tudagaa hivyo. Nikashuhudia, nikaona hii kumbe ni neema. Mungu analikumbuka kwa huku. Nikashuhudia mpaka nikajulikana kiasi fulani. Na watu wengi sana waliokoka. Maana walikuwa wanauliza, ni kweli hilo tundu nalo? Pale nilikuwa nimekonda sana. Inabidi unawafunulia watu maana jinsi na kitu ambacho kinachoonekana kwa macho. Wanaona watu wanasikitika, wengine wanalia, jamani Mungu akusaidie. Nimepambana hivyo. Nazunguka, matokeo yake nikawa nimeenda hapo Bwiru, nikakutana na tajiri mmoja, nikawa nimemshuhudia. Mungu akamgusa, alikuwa Muislamu akaokoka. Mara yangu ya kwanza Muislamu kuokoka, akaokoka. Mungu akamgusa. Akawa ananisaidia saidia. Matokeo yake nikapigiwa simu kwenda Arusha. Ni mambo mengi ambayo Mungu amenipitisha. Nikapigiwa simu kwenda Arusha, kwenda kushuhudia kwenye makanisa, nikaingia makanisa ya KKKT, nikaanza na kufundisha. Mungu akawa ameniinua kuanzia hapo. Unaona, nikaanza na kupiga mikutano na alikwa kwenye makanisa. Unaona, mara nikawa ninaenda sasa na alikwa mpaka naenda mara Kongo, mara Zambia, mara wapi. Mikoa ya Tanzania hapa nimezunguka sana. Unaona, nimekuwa nikizunguka hivyo miaka yote nikiwa na hili tundu na maisha haya, na watu wana kweli, namshukuru Mungu, watu wengi wameguswa na maisha yangu, wamenisaidia kiasi fulani, hela ya dawa hivyo. Basi tumefika sasa mwaka juzi ile, Mungu ndo akawa amesema na mimi sasa kwamba huu ni wakati wa kujenga hekalu, ufanye kazi yangu. Unaona, ndipo sasa nikaamua kufanyaje, kujenga kanisa. Lakini nimezunguka sana mikoa ya Tanzania hii, nafahamika sehemu mbalimbali. Ndio maana unaona nimekuwa hapo ninafanya kazi ya Mungu sehemu ya Tunduma, Mbeya, Arusha, Dar es Salaam, unaona Kigoma, yani mikoa nimezunguka na nafanya mkutano mkubwa. Namshukuru Mungu mpaka dakika hii nipo na hili tundu lipo kama unavyoona, ndio maisha yangu halisi. Unaona? Na ndio maana sababu Mungu kusema na mimi tukajenga sasa, tukaanza kujenga kanisa. Kanisa ndo kama hili mnavyoliona, kanisa ni kubwa tumejenga, lakini tupo sisi tunaendelea, hatuna pa kuishi, hatuna pa kuishi. Maana hapa sio tulipo, sio kwangu. Tumepewa, tuna msamaria kuishi, na ndio maana naona tunaishi kwa sababu hapa tunaishi bure. Tunategemea Mungu akitushushia neema tuhamie karibu na huduma. Unaona, hapa tunaishi bure, ni nyumba ya mama mmoja ambaye ametufadhili tu, sio ya kwetu. Unaona, lakini tuna mategemeo makubwa, tunategemea tuhamie na sisi Kishiri tukae karibu na huduma. Mungu atuwezeshe atupe pa kwetu. Sasa Mungu alisema na sisi kwamba tuanze kujenga kwanza nyumba ya Mungu, japo kwa bado haijaisha, bado tunahitaji msaada mkubwa sana wa ujenzi wa kazi ya Mungu. Tukimaliza hapa, Mungu atupe pa kuishi.
Okay, sasa unachokihitaji kwa Tanzania ni nini?
Nilichokuwa naomba kulingana na mazingira yangu, jambo la kwanza kama unavyoona, kanisa halijakamilika, halijaisha. Tunahitaji kuendeleza na ujenzi wa kanisa, tunahitaji kumwaga jamvi chini na kulipiga plasta. Unaona, na kupiga plasta, lakini vyombo vya kanisa bado hatuna vya kuridhisha. Maana mimi siwezi kuhubiri bila vyombo. Vimekuwa vinasumbua sana, hatuna vyombo, tunahitaji kupata vyombo vya injili. Maana mimi kazi kubwa iliyobaki si kufanya kazi yoyote, ni kumtumikia Mungu ambaye Mungu alioniitia. Unaona, ndio hiyo kazi inayofaa. Kwa hiyo tunahitaji tupate msaada, tumalizie kazi ya Mungu, tupate vyombo, ikiwezekana basi tupate na sehemu ya kuishi karibu na eneo la huduma, kwa sababu huku tunatumia, nyinyi wenyewe ni wenyeji hapa Mwanza, tunatoka hapa tunaenda Kishiri Kutoka hapa mpaka Kiloleli tunapanda magari ya kwenda Kishiri. Saa nyingine unajikuta umechelewa, saa nyingine kuna mvua kubwa inanyesha, mnajikuta mnashindwa kwenda kwenye ibada kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupata msaada kwa Samaria watakaoguswa na huduma yangu, unaona, na watakaoguswa na tatizo langu waweze kunisaidia, kunisupport kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa sababu hicho ndicho kitu kilichoko ndani ya moyo wangu.
Okay. Sasa ili mtu atakayeguswa na tatizo lako na kile ambacho unakiomba, labda anakupataje na anaweza akatumia njia gani kukupata wewe?
Mimi jambo la kwanza, kama yupo Mwanza hii, mimi napatikana hapo kanisani muda wote nipo, lakini nyumbani kwangu ni hapa Nyasaka ambapo ninapoishi kwa sasa, unaona. Lakini pia kwa watu ambao wako mbali, wengine wanahitaji mawasiliano, mimi napatikana kwa namba ya Voda. Nina namba ya Voda ambayo ni 0763 0763 48 00 30. Unaona, na kuna namba pia ya Halotel ambayo ni 0620 54 58 55. Lakini kuna namba ya WhatsApp pia ambayo ni Tigo 0655 0655 611 491 611 491.